Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Juma Omar Maalim, ni daktari wa zamu wa hospitali ya wilaya ya Micheweni. Mnamo majira ya saa 10:50 za jioni tumepokea watu wawili, ambao kati ya watu hao wawili ambao waliletwa hapa wakiwa wamepata ajali. Mmoja kati ya hao walioletwa alikuwa tayari ni ameshafariki na mmoja bado alikuwa yupo hai. Alofariki alikuwa ni mtoto wa mwanamke ambaye ana miaka 14 akitokea Micheweni. Ametokea Micheweni, amefariki kwa sababu ya kuangukiwa na kifusi wakati walipokuwa katika shughuli zao za uchimbaji wa mawe na kokoto. Sababu iliyopelekea kifo chake ni kwamba huyu maiti amepata ajali kwenye kichwa, lakini pia amevunjika mguu wake wa kulia sehemu mbili, sehemu ya chini pamoja na sehemu ya juu. Lakini pia kutokana na uchunguzi ambao tumeufanya inaonekana kama alitapika sana. Baada ya kutapika, yale matapishi yalienda kwenye njia ya hewa ambayo alisababisha kuzuia njia ya hewa na ikapelekea kifo chake. Huyu mwingine ni mtoto wa kike ambaye ana makadirio ya miaka 5, ambaye mpaka sasa hivi ni mzima na anaendelea tu vizuri na ameshapata matibabu yake na anaendelea vizuri, yupo wodini. Amepata tu majeraha madogo madogo kwenye sehemu za kichwa pamoja na sehemu ya miguu. Kwa hiyo wito wetu kwa jamii tunayoitoa hasa kipindi hichi cha mvua ni kwamba wacheze mbali na sehemu ambazo zinachimbwa mawe, kwa sababu kama tunavyojua kipindi cha mvua maji yanakuwa yanajaa kwenye mashimo yale. Lakini pia vile vile tunajua kama mawe yale yanapopata maji yanakuwa yanamoma, lakini baadaye yanakuwa mabovu, yanaweza yakasababisha kupata ajali.